Kuna maeneo ambayo si tu sehemu za ardhi bali ni mashahidi wa historia, na leo nimekanyaga mojawapo, kaburi na eneo la kumbukumbu ya Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Ni mahali ambapo ukimya unazungumza kwa nguvu kuliko maneno, na kila jiwe linaonekana kubeba hadithi ya taifa. Nikiwa hapa mbele ya kaburi lake, najikuta nikitazama si tu sehemu ya mwisho ya maisha yake, bali pia mwanzo wa safari ya taifa hili kuelekea uhuru, usawa na maendeleo.
Na mtazamaji, tunaendelea kutalii ndani ya eneo hili, eneo la ofisi za CCM hapa Zanzibar, lakini ndipo ambapo kuna kumbukumbu adhimu kabisa, kumbukumbu ya thamani kuhusiana na historia ya Mheshimiwa Rais marehemu Abeid Amani Karume, mwanzilishi ama mwasisi wa chama cha Afro Shirazi Party, lakini pia CCM, lakini pia rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na hapa nyuma yangu ni eneo ambalo ni kaburi ama mwili wa marehemu ambapo Abeid Amani Karume alipumzishwa ama alihifadhiwa baada ya kifo chake. Eneo hili la afisi za kuu za CCM hapa Zanzibar ndipo ambapo kifo ama mauti ulimkuta Rais Abeid Amani Karume, lakini hapa hili ndilo kaburi ambapo mwili wa Rais Abeid Amani Karume umepumzishwa ama umelazwa. Nikukumbushe tu ama nikufahamishe kutokana na historia zilizoandikwa hapa, yeye alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1905 na kifo chake kilikuwa ni Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 4 1972.
Karume hakuwa tu kiongozi, bali alikuwa ishara ya mapambano ya matumaini. Kupitia mapinduzi ya mwaka 1964 alisimama kidete kwa ajili ya watu wa Zanzibar, akipigania haki, utu na heshima. Historia haijamsahau, na hata ardhi anayolala juu yake inaonekana kuilinda kwa fahari kumbukumbu yake. Eneo hili linaeleza mengi. Kuna picha na maandiko yanayobeba maisha yake, sanamu inayosimama kama mlango wa heshima na jengo la kumbukumbu linalotunza urithi wake wa kisiasa na kijamii. Ukitembea humu ndani ni kama unasafiri nyuma kwa wakati, ukimwona Karume akihutubia, akitembea na watu wa kawaida, akijenga nchi. Lakini kilicho cha kipekee zaidi ni ukimya wa hapa, ukimya wa heshima, upepo unaovuma polepole, kivuli cha mitende na sauti za mbali za wageni waliokuja kujifunza. Vyote vinaungana kukuambia kwa utulivu, huyu ndiye Karume, shujaa wetu.
Na mtazamaji wa SQF TV, hapa ndipo historia inatusimulia kwamba rais mstaafu Mheshimiwa marehemu Rais Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi. Alikuwa hapa ameketi na marafiki zake ambao picha zao zipo hapa mezani, walikuwa wakipata mchezo, wakicheza mchezo ambao ni huu mchezo wa drafti ambao uko hapa mezani, na yule muuaji alifika kwenye eneo hili na kufyatua risasi ambazo ndizo zinasemekana zilimuua Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Abeid Amani Karume. Lakini kwa hapa nyuma ni mashimo ambayo haya mashimo ni risasi katika miongoni mwa risasi ambazo zililenga kumuua Rais marehemu Abeid Amani Karume. Nyingine ambazo hazikumpata ziliingia kwenye ukuta huu na kutoboa ukuta huu na kuacha alama hizi ambazo unaziona. Hizi ni alama za risasi kama unavyoweza kuziona zote hizi, hazikufanikiwa kumlenga Rais Abeid Amani Karume.
Kutembelea mahali hapa kunafungua macho na moyo. Ni somo la kihistoria ya kweli, somo la kujitolea na wito wa kutunza yale ambayo waliotutangulia walipigania kwa jasho na maisha yao. Leo ninatoka hapa nikiwa na moyo uliojaa heshima kwa mtu ambaye aliamini kuwa kila Mzanzibari anastahili heshima. Hii ni kumbukizi ya mzee wa Zanzibar, Abeid Amani Karume.